Mwisho dhidi ya Algeria. Tumepoteza mchezo, matokeo ambayo kusema kweli sio mazuri, lakini kikubwa ni kujipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano mengine ambayo yanatukabili, kwa sababu sasa hivi tunarudi, maana yake ni kwamba tunatazama pia mashindano ya CHAN ambayo ndio yako usoni. Kwa hiyo maana yake hilo ni jambo kubwa kuona namna gani sasa tunafanya maandalizi kwa ajili ya mashindano ambayo yako usoni kwetu. Mambo mengine ya kiufundi, kocha pamoja na benchi la ufundi wao watakuwa na tathmini yao ya namna gani ambavyo imekuwa katika mashindano hayo ya AFCON baliane nayo, lakini nimesisitiza kwamba masuala ya kiufundi ya nini ambacho kimetokea, mwalimu na benchi la ufundi wao ndio watazungumza zaidi masuala hayo ambayo yanahusiana na kiufundi. Kwa hiyo timu itakaporudi, manake ni kwamba kwenye tathmini yake pia atapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wanahabari nini ambacho kimefanyika, nini ambacho tumejifunza, nini ambacho tumekivuna katika mashindano haya ya AFCON. Tulishalizungumza kwamba hatupendi kuingia malumbano na upande wowote, lakini kikubwa masuala ya kiufundi ni vizuri si mwalimu wa kikosi kile na kuweza kuzungumza vitu ambavyo vinahusisha ufundi. Tubaki kwenye nafasi yetu kama Watanzania kwamba tunatakiwa kuiunga mkono timu kwa aina yoyote, kwa namna yoyote ile. Hilo ndio lilikuwa ni jambo kubwa zaidi, na masuala ya kiufundi basi mwalimu anafahamu nini zaidi kuhusiana na masuala hayo ya kiufundi.
Lakini vipi kwa kauli ya mwenyekiti wa kamati ya hamasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kusema kwamba Taifa Stars ipo kule inatekeleza ilani ya CCM?
Sasa hili ningeliacha kwa aliyezungumza kwa sababu mimi binafsi silifahamu. Kwa hiyo ni ngumu kuzungumzia kauli ambayo mimi sijaiona, sio? Timu inatarajia kurejea nchini siku ya Alhamis mchana, kwa maana kwamba Jumatano usiku watakuwa wanapanda ndege kule Cairo, Misri, na kisha watakuwa wanaingia hapa Dar es Salaam mchana wa siku ya Alhamisi, kwa maana ya tarehe 4 ya mwezi huu wa Julai.